Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS-BILLION, kuna msemo ambao uliwahi kusema kwamba who finds a wife finds a good thing. Sasa leo moja kati ya watu ambao wameweza kumpata mwanamke ambao kwa upande wao ni mwanamke wa maana zaidi ni mheshimiwa mmiliki wa vituo vya EFM, namzungumzia Majizzo aka Majay, ambaye amefanikiwa leo kuweza kulitwaa jiko kwa mara ya kwanza baada ya kipindi kirefu sana kuweza kuongelewa. Of course, leo majira mchana unaambiwa Majay amefanikiwa kuweza kufunga ndoa na mke wake kipenzi ambaye kwa sasa hivi ni mke halali kabisa wa ndoa. Namzungumzia mrembo Elizabeth Michael almaarufu kwa jina la Lulu, ambaye pia amekuwa ni sehemu ya watu wengi ambao amekuwa akizungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Watu wakawa wanamtuhumu Majay ya kwamba Majay ameamua kumtumia tu Lulu na hana mpango wa kuweza kufanya jambo la msingi na yeye. Lakini pia kuna baadhi ya maneno ambayo yalikuwa yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba hata siku moja Majay hatokuja kumwoa Lulu, kwa sababu Lulu ni miongoni mwa wanawake ambao hauwezi ukawapa 100% za uaminifu kwa maisha ambayo wamekuwa wakiyapitia. Kuna mambo mengi sana ambayo amekuwa akizungumzwa Mwana HAS-BILLION kwenye mitandao ya kijamii, especially kuhusiana na maisha halisi ya Elizabeth Michael. Baadhi ya watu wakitazama historia ambazo tayari ameshazipitia, changamoto kadhaa za wanaume ambao alishawahi kuwa nao pia kwenye maisha yake, na mbaya zaidi wengine wameshatangulia mbele za haki. Sasa kulikuwa kuna ugumu sana wa watu kuweza kuamini ya kwamba eti Elizabeth Michael almaarufu kwa jina la Lulu atakuja kufunga ndoa na Majay. Lakini leo imekuwa ni moja kati ya siku ambazo zimeshangaza dunia nzima, ambapo kwa upande wa Majay ameweza kutimiza ndoto ya muda mrefu. Ukitumia akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram, especially akaunti ambayo inamilikiwa na Majay mwenyewe, hautaweza kuona chochote. Lakini pia ukienda kwenye akaunti ambayo inamilikiwa na mrembo Lulu, hautaweza pia kuona kitu chochote. Utakapoipata nafasi tu ya kwenda mpaka EFM, basi utakutana na picha nyingi ambazo zimeweza kuitengeneza historia ya ndoa ambayo leo wameweza kuipata, ambapo naambiwa leo Majay ameweza kutimiza ahadi ya kufunga ndoa, ambapo yeye pamoja na Elizabeth Michael wameweza kufunga pingu za maisha. Nimetumia muda mwingi sana kuweza kufuatilia hili jambo kwa undani zaidi, ili at least basi nipate details za kuweza kuambia wana HAS-BILLION kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Kwa kutumia mtandao mkubwa zaidi wa Instagram, nazungumzia EFM Tanzania, waliandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: nashukuru Mungu tumefanikisha, na hivi ndivyo nilivyotaka iweze kuwa. Wakawa wameweza pia kuzungumza hivi kwa kuweza kuonesha ni kwa namna gani ambavyo mambo ambayo yalikuwa yamepangwa kwa kipindi kirefu yameweza pia kutimia kwa kile ambacho kimeweza kujitokeza. Baada ya muda mrefu sana, nakwambia kwamba kilio cha Elizabeth Michael kimetimia, kwa sababu nakumbuka moja kati ya exclusive interview ambayo nilifanikiwa kufanya na Elizabeth, aliwahi kutudokezea kidogo, akasema Mwenyezi Mungu akijalia ndoa lazima itafungwa, na of course huu mwaka unaweza ukawa ni sehemu ya miaka ambayo hii ndoa inaweza ikafungwa, na kabla ya mwaka kuisha ni lazima tutashuhudia akiwa anavishwa pete. Finally, of course, tumeshuhudia pia kila ambacho alikuwa ametuahidi wana HAS-BILLION ya kwamba atakuja kufunga ndoa na Majay aka Majizzo. Kwa kutumia pia akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram ambayo inamilikiwa na Majay, nimetazama baadhi ya vitu ambavyo vimeweza kufanywa na hawa watu wote ambao wamekuwa ni sehemu ya watu wa karibu zaidi na Majay. Kwanza nimesikiliza vizuri kiapo ambacho ameweza kukiapa Majay. Ilikuwa ni noma sana. Majay aliweza kupewa pete amvishe mrembo, ikambidi pia aweze kuzungumza namna ambavyo yeye binafsi anajisikia kwa hiki ambacho kinaenda kujitokeza, na akazungumza mambo mengi sana. Mimi hebu acha kwanza nikuachie sauti usikilize kile ambacho walikuwa nakizungumza. Tutaanza na kile ambacho Majay alikizungumza.
Pokea pete hii iwe ni ishara Ishara ya upendo, ishara ya upendo wangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Francis, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Elizabeth Michael, pokea pete hii iwe ni ishara ya upendo, ishara ya upendo wangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mwana HAS_BILLION, nadhani umeweza kusikia vizuri tu namna ambavyo Majay kwa furaha aliweza kukinyanyua kidole cha mrembo Elizabeth Michael akakipachika pete ya ndoa. Ilikuwa ni moja kati ya moment ambazo nadhani kwa mara nyingine tena hatoweza kuisahau. Hii itaendelea kuwa historia ya maisha yake na hili tukio litaendelea kuwa sehemu ya maisha yake na daima tutaweza kulikumbuka milele. Sasa moja kati ya watu ambao wamepata nafasi pia kuweza kuongea maneno alikuwa ni mrembo Elizabeth Michael mwenyewe, ambaye wakati anavishwa ile pete ya uchumba aliweza pia kutoa baadhi ya maneno akimwambia kwamba Francis anakuvisha pete hii ikawe ishara ya upendo wangu kwako. Kazungumza mambo mengi aisee. By the way, nilikuwa na furaha pia kuweza kutazama namna ambavyo Elizabeth Michael alikuwa na furaha kwa kile ambacho kimeweza kujitokeza. Kuna exclusive interview imefanyika nje, ilikuwa ni nje ya kanisa, ambapo naambiwa mara baada ya Elizabeth Michael pamoja na Majay kufunga ndoa, wakati wanaingia kwenye gari ambalo lilikuwa limeenda kuwabeba pale, kulikuwa kuna exclusive interview ambazo zilikuwa zinafanyika. Watu waliweza kuwauliza baadhi ya maswali na wakawa wanahitaji kufahamu furaha ya Elizabeth Michael ikoje. Kiukweli kabisa ni mrembo ambaye alishindwa kujizuia, akawa anaonyesha ni namna gani ambavyo furaha imeweza kuteka moyo wake. Mimi nikasema okay, ni moja kati ya historia ya maisha yao, so sina budi pia kuweza kuisogeza kwa ajili yako. Mange Kimambi alisema kwamba Lulu sio mwanamke wa kukosa mwanaume anayejitambua, lakini tu moja kati ya vitu ambavyo viliwahi kumharibia ilikuwa ni baadhi ya mavideo ambayo alikuwa alishawahi kuyarekodi kipindi cha nyuma, lakini pia ilikuwa ni baadhi ya mambo ambayo alikuwa anaendelea kwa social media platforms, ndio maana anadoda. Kwa hiyo leo hiyo kauli ya Mange Kimambi tunaiweka pembeni na we are starting afresh with a new year, ambapo naambiwa leo Lulu pamoja na Majay wameweza kufunga pingu za maisha. Hongera sana Lulu, lakini pia hongera Majay kwa kutimiza ndoto za mrembo Lulu ambaye alikuwa akiziota kila inapoitwa leo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,